Wachezaji wawili wa timu ya taifa ya Ufaransa ambao walikosa penalti siku ya Jumapili katika fainali ya kombe la dunia kati ya Ufaransa na Argentina wanashambuliwa vikali mtandaoni kwa matusi na ubaguzi wa rangi kutoka kwa mashabiki wa Ufaransa ambao hawajapenda kutokana na Ufaransa kushindwa kuchukua kombe la dunia, na hii ni kutokana na kukosa penalti hizo. Wachezaji hao wawili ambao walikosa penalti ni Kingsley Coman ambaye alipiga penalti ikawa imedakwa na golikipa wa Argentina, pamoja na Aurelien Tchouameni ambaye yeye alipiga nje akawa amesababisha timu yake kushindwa kuchukua kombe la dunia. Sasa katika peji ya Instagram, hasa hasa huyu Coman ndio anatukanwa zaidi. Comments nyingi sana za kibaguzi zimejaa Instagram katika peji yake, na wanachokiandika zaidi wanaweka emoji za nyani, sokwe, wanaweka dole la kati. Kuna mmoja anamuita King Slave badala ya kumuita jina lake Kingsley. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo ubaguzi wa rangi hauwezi ukaisha, hasa hasa wachezaji wa Kiafrika ambao wanacheza katika timu za Ulaya kama hivi. Kiukweli inapotokea timu inashindwa na wao ndio wamekosa penalty ama kutofanya vizuri, basi wamekuwa wakikumbana na matusi ya kibaguzi kutoka kwa watu mbalimbali. Unaweza ukaona katika peji yake Coman anatukanwa sana na mashabiki. Wengine wanaandika warudishe msituni, wapelekwe Afrika na vitu kama hivyo. Kutokana na hilo, timu ya Bayern Munich ya Ujerumani imelaani vikali mashabiki wa timu hiyo kumshambulia vikali kibaguzi Kingsley Coman, ambapo wameandika katika peji yao ya Twitter, FC Bayern strongly condemn the racist comments made towards Kingsley Coman. The FC Bayern family is behind you, King. Racism has no place in sport or our society. Ukimaanisha kwamba wanalaani vikali maoni ya kibaguzi ambayo yametolewa kwenda kwa Kingsley Coman, na kwamba familia ya FC Bayern ipo nyuma yake, na pia ubaguzi wa rangi hauna sehemu katika michezo pamoja na kwenye jamii yao.